Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu tena tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi, kumbuka sasa hivi tupo kwenye kipindi cha usajili wa wachezaji kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye vikosi vya timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Ikiwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limefungua dirisha la usajili toka tarehe 1 mwezi wa 7. Basi klabu ya Azam siku chache mara baada ya kuwa walitangaza kumsajili Gibril Sillah, nyota kutoka Raja Casablanca ya Morocco. Leo ametia wino rasmi kwenye kikosi hicho cha wana rambaramba wa Chamazi Azam FC. Kiungo mshambuliaji Gibril Sillah The Killer amekamilisha taratibu za kujiunga na klabu yetu baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili akitokea Raja Casablanca Official. Huo ni usajili wetu wa pili kuelekea msimu ujao baada ya awali kunasa saini ya kiungo mshambuliaji mwingine Feisal Salum Abdallah, Tanzania Finest. Welcome to Azam FC Gibril Sillah, ilisema Azam ikiwa imemkaribisha nyota wa kimataifa kutoka Raja Casablanca kwa mara ya pili baada ya kumsajili Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Azam wametangaza usajili huo mara baada tu ya nyota huyo kutia wino wa miaka miwili ili kuweza kukitumia kikosi cha wanalambalamba hao ambao wanajiandaa kwenda kuweka kambi yao Tunisia, ikiwa siku chache walitangaza usajili huo na mchezaji huyo amewasili Tanzania kwa ajili ya kumalizia utaratibu huo kimkataba. Na sasa Azam haitani, ni rasmi, Gibril Sillah ni mchezaji halali wa klabu ya Azam. Hakika msimu ujao Azam FC watakuwa wa moto. Feisal kamwaga wino, Gibril Sillah naye hapo inasemekana wamebaki wachezaji wawili ili kuweza kumaliza dirisha la usajili kwa klabu ya Azam FC ambao wameongeza mkataba kwa nyota wao muhimu ambao walikuwa wanaamini wanaweza kuwafikisha pale ambapo msimu ujao 2023 wanastahili kufika. Je, unaiona wapi Azam ya msimu ujao?